2 tuanzie mstari wake wa 7. Topic leo nasema tunafundisha mambo ya miguu. Miguu iletayo baraka na ikimbiaye kupeleka upotofu, na ubaya wote unapelekwa na miguu. Na hii miguu imekanyaga ardhi ambaye tulisema ina laana. Kwa hivyo hii topic itakuwa refu, lakini naomba Mungu akupe neema ya kuifafanua na kuifahamu miguu yako sawa sawa. Ambia miguu yako leo na kunenea.
Leo nakunenea.
Siigonga gonge tu, ambia wewe miguu leo na kunenea.
Wewe leo nakunenea.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Wow. Asubuhi nilisema, nilikuwa na neno la asubuhi, wazo la asubuhi nilihubiri. Na nikaona mahali ambapo wanafunzi wakiwa na Yesu, wao wako katika machua moja, Yesu amelala pale.
Hallelujah.
Maandiko yasema, na wakati dhoruba, mawimbi ya bahari yakawa makubwa, yakaanza kupuuza, kugonga mashua, ikaanza kuingiza maji ndani. Mahali ambapo wamekalia pakaanza kuingia maji, mahali ambapo wanalala pakaanza kuingia maji, lakini mwana wa Mungu yuko pale pale chini amejilaza. Maandiko yasema wao wenyewe kwa sababu walipungukiwa na imani, wakaona wao wanaenda kuisha, ndio wakasema si yako hapa. Wakamkumbuka, wakamwambia amka, tunaangamia, tunaenda kufa. Alipoamka tu akakemea upepo ukatulia, dhoruba zikatulia. Wao wakaulizana, hai, ni mtu aina gani huyu tuko naye? Eti anakomandi anga na inasikiza, amekomandi dhoruba imesikia, mawimbi yamemsikiza, kila kitu imemtii. Huyu ni mtu aina gani? Haleluya.
Amen.
Nikasema leo watachanganyikiwa, hawatakujua kwa haraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo kuna watu hawakufahamu, watakufahamu kwa njia ya kipekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So yeye alipoamka alianza kuwakemea kwa sababu hawakuwa na imani. Wangeomba kwa imani, hii dhoruba ingetulia. Lakini kwa sababu ya kukosa imani yote yakawahangaisha. Ilikuwa topic ya asubuhi, zirudii. Wacha tuingie sasa topic ya miguu. Tuendelee msomaji.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Isaia sura ya 52 kuanzia mstari wa 7. Jinsi ilivyo mizuri
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake, aletaye habari njema,
juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye
yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, aambiaye Zayuni, Mungu wako anamiliki.
amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hii miguu inapeleka habari njema. Hii miguu inatangaza habari njema. Haleluya.
Amen.
Ndio habari ifike mahali ambapo inahitajika, itakimbizwa na miguu.
Amen.
Ndio maana anasema jinsi ilivyo mizuri miguu ipelekayo habari. Haleluya.
Amen.
Miguu iletaye habari njema, jinsi ilivyo mizuri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So hii miguu inakimbia kupeleka baraka, lakini pia kadudu kakipigwa mahali, hii miguu itakimbia naye macho itachungulia, na kama kuna action itaanza kwa mikono. Haleluya. Ndio maana ninasema kwa vitu ambavyo vinatumika, kuna sehemu ile kwa mwili inatumika kwa hali ya juu.
Amen.
Inapotumiwa na Mungu bado shetani anatumia. Sikiza nikwambie. Haleluya.
Amen.
Hii miguu inaweza ikatumiwa na shetani kukimbia kuona mabaya, na kana kwamba umeona pia unaweza ukaingilia kwa mabaya. Haleluya.
Amen.
Nimekuta wanarusha mawe. Nini inakupeleka kurusha?
Miguu.
Ni nini itakupeleka?
Miguu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo? Nini itakupeleka?
Hello. Miguu.
Miguu ikishafika, kitu ya kwanza macho nayo ione. Macho imwambie kamata. Umeanza tu, mdomo imekupatia taarifa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile wale wanaozungumza Kimeletwa kwa mdomo, na wewe pia umenakili kimeingia ndani yako. So miguu inakupeleka mahali pabaya. Haleluya.
Amen.
Kemea miguu ipelekao habari njema. Hata ameni hakuna habari mbaya.
Habari.
Oh, habari pole pole. Mimi ndiye nimekosea. Haleluya. Si unichapie pia sadaka ya makofi. Sema amen.
Amen.
Tunaomba miguu yetu ipeleke habari njema.
Amen.
Tunaomba miguu yetu ikimbie kwa mahali ambapo panastahili, lakini mahali pasipostahili tukemee miguu yetu kukimbia.
Amen. Amen.
Tukatae miguu yetu kukimbia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho leo nataka tukielewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Miguu yetu ina baraka. Miguu yetu inakimbilia baraka. Miguu yetu bado inakimbilia uovu. Leo jikanye. Siku moja nikiwa katika haya madhabahu nikafundisha neno na nikaongea mambo ya mtu. Ukisikia habari kwanza katika kijiji, usikuwe mtu wa haraka. Ama ukiona jambo linafanyika usikuwe mtu wa haraka. Nikakanya kanisa na nikawaambia vizuri, hii jambo ikitokelezea hata vita, usikuwe mtu wa haraka. Nakumbuka siku hiyo nilipoongea mande yake nikaitwa police station. Pastor, kuna mshirika hapa. Ni nini? Walienda wakaongeleshana, akakuta watu wanaongeleshana wako hapo, wakainukiana, wakaingiana katika vita, naye akaingilia kutawanyisha. Akaambiwa, oh, sikumbe wewe ndio umenigonga, wewe ndio umeniuma, wewe ndio umenifanya. Yeye ndani. Waliokuwa wa vita wakaenda, yeye akaingia ndani. Sikiza leo, nakanya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nataka uelekee na kuna mahali nataka ufike, lakini kanya miguu yako kwanza. Mstari wa 8.
Sauti ya walinzi wako
Sauti ya walinzi wako
wanapaza sauti zao,
wapaza sauti zao,
wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho,
wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho,
jinsi Bwana arejeavyo Sayuni.
jinsi Bwana arejeavyo Zayuni. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wataimba watakapoona Sayuni imerejeshwa.
Amen.
Kuna mali yako inaenda kurejeshwa.
Amen.
Kuna watu walikung'ang'anya kwa mikono yako, lakini leo Bwana anaenda kurejesha.
Yes.
Kuna watu walikimbilia uovu wa miguu yako, lakini leo Bwana anakuondoa katika uovu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikiza miguu yako leo, ambia miguu yako, kama kuna mahali unanikimbizanga, sitakimbia tena, sitakamatwa tena, sitabebwa tena.
Yes. Yes. Yes.
Nakanya hiyo miguu yako kukupeleka mahali pasipostahili. Haleluya.
Amen.
Leo nakanya hii miguu, na leo tunaombea miguu yetu ambayo imekanyanga mahali pa laana, tukue mahali pa baraka.
Amen.
Mahali utakanyanga patakuwa pako na patakuwa na baraka.
Yes.
Na leo nakudaishia baraka za miguu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, mstari wa 22 mstari wa 34.
Amen.
Samueli wa pili.
Pamoja nasi katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 34.
Yeah. Nataka kukanya miguu yako.
Huifanya miguu yangu
Huifanya miguu yangu
kuwa kama ya kulungu
kuwa kama ya kulungu
na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Sikiza. Haleluya.
Amen.
Kulungu ni mnyama ambaye aliye na mbio sana. Haleluya.
Amen.
Wangapi unajua kama mnyama kanaitwa kulungu? Eh? Haleluya.
Amen.
Kulungu ni nini? Eh? Kuifanya miguu yako kama
Kulungu.
Asiniambie kulungu ni nini?
Gerald, Bwana asifiwe. Gerald, Bwana asifiwe. Kulungu ni nini? Ala? Gerald hajui. Eh? Etawa kandia? Endia? Etini? Eh? Kulungu ni nini?
Dia.
Di?
Dia.
Di? Oh, ndia ni nini? Kimeru. Etawa kurungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kimeru hivi. Eh? Kimeru etawa atia? Etawa kurungu. Eh? Niri yawa gaitiri yawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kurungu niri yawa. Eh. Aiba kuria na ruo teka tukwaraniria kurungu niri yawa. Bwana asifiwe. Nkurungu irwiro. Eh. Kurungu irwiro. Yucha keriro. Bwana asifiwe.
Amen.
Owata kirungu na mauru umatuki. Eh. Endi maguru yaku yariro yakwethwe yambi. Bwana asifiwe. Maguru yaku yakari yambi. Haleluya. Bwana asifiwe. So yena haraka ya kumato. Mantoni amega kana ya mai. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisikize vizuri. Ufanya miguu yako kama, si usome tena.
Kulungu. Huifanya miguu yangu
Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu
kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa
na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Sema amen.
Amen.
Mahali pangu pa juu. So kumaanisha utakapokuwa na miguu iliyobarikiwa hawatakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio na miguu imebarikiwa, Bwana amefanya makao yake kuwa juu. Bwana amefanya makao yake kuwa ya juu. Come on.
Yes.
Walio na miguu ambaye imenyoroshwa na Bwana imekuwa kama ya kulungu. Biblia inasema amewafanyia mahali pao pa juu.
Yes.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si miguu yako ijengewe mahali pa juu.
Amen.
Come on.
Amen.
Leo katika maombi kuna mtu anaenda miguu yake kuwekwa juu, itaondolewa chini, iwekwe juu.
Yes. Amen. Amen.
Hawatakuokota nyayo za miguu tena, hawatanenea nyayo zako tena, hawatanenea miguu yako tena, maana Bwana ataiweka juu.
Yes. Yes. Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawatanenea miguu yako tena.
Yes.
Wamezoea wakikuona tu ni kukamata na kunena, wakikuona tu ni vumbi na kukutupia. Leo kwa jina la Yesu, miguu yako hata kama uko katika ardhi, leo inawekwa mahali pa juu.
Yes. Yes.
Come on.
Amen.
Watajaribu kukubeba, hawatakuweza, maana Bwana amekujengea mahali utakanyanga.
Amen. Amen.
Utakuwa kama mtu ako chini, utapitana na wao, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana amekuweka mahali pa juu. Kwa hivyo kukuokota itakuwa ni shida, ni taabu.
Amen.
Haleluya, hawataweza tena.
Amen. Amen.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko alisema Ayubu alikamatiwa majivu akatupiwa. Walipokuja kumsaidia kulia, wakajipaka majivu kwa sababu miguu yao inaonekana, kwa sababu wao wenyewe vumbi inawajua. Lakini wewe kwa jina la Yesu, kuna kitu ninaomba kikutambue. Bwana leo atakuweka mahali pa juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini na tuendelee.
Mstari wa 35.
Ehe.
Ananifundisha
Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinde upinde wa shaba.
mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
Kama anafundisha mikono yangu vita.
Amen.
Hiyo mikono walikuwa wamekuokota naye, ukiinulia mikono yako itawapiga kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu inua mikono yako, sema, e mikono yangu, siku ya leo fundishwa vita, fundishwa kupigana.
Mikono yangu siku ya leo fundishwa vita, fundishwa kupigana.
Haleluya.
Amen.
Na Kwa mikono si ya kuwekelea mtu ngumi, hapana.
A. A. A.
Akikuja tu ndugu akuchokose, enda kando, mwambie Bwana, ah, haleluya, nafurahia kile walichonifanyia, nimeinua mikono yangu, Baba shughulika.
A. A. Amen. A. A. Yes.
Hii mikono maana imefundishwa vita, hiyo vita inawakalia pa
A. A. Ah.
inawabeba, inawabeba.
A. A.
Bwana afundishe mikono yako vita.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Na ndio maana ndugu anasema msionie ng'ang'a, msicheze na yeye. Nikamzee kanaimba na gita kana kucheza, lakini kakiinua mikono, chunga, chunga, kanaweza kuwa na neema ya kukubeba kwa hiyo mikono yake, maana ameambia Bwana, fundisha mikono yangu vita.
A. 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 A.
Si mikono yako ifundishwe vita siku ya leo.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Mikono yako ifundishwe vita.
Yes.
Unapoinua maadui wanatetemeka.
Amen.
Unapoinua mikono kwa kijiji, maadui wote wanatingika.
Yes. Amen.
Watu wote wakikuona wanatuweka kwa kuinua mikono peke yake.
Amen. Amen.
Baba, wafundishe mikono yao vita.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nimesema kuna vitu nne ambavyo Bwana anajua kuvicheza navyo kwa mwili. Haleluya!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu nne Mungu anajua kutumia katika mwili, na sasa katika ulimwengu wa roho lazima ubebe, lazima vikubebe, lazima vikubebe na vitumike kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Maandiko akasema nini?
Mstari wa 36.
Ehe.
Nawe umenipa ngao ya wokovu wako,
Nawe umenipa ngao ya wokovu na unyenyekevu wako uniliguza.
na unyenyekevu wako umenikuza.
Sema amen.
Samahani, umenikuza.
Umeniguza. Sema amen.
Amen.
Bwana akuwe wokovu wa ngao yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wokovu wako utakaokuwa umeokoka utakuwa ngao yako.
A. Amen.
Maadui wanapokuja wanakuta umezuiliwa, umekabwa, umefunikwa, hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ah, come on.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, heri kuokoka.
Heri kuokoka.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie afadhali wokovu.
Afadhali wokovu.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini na tuendelee? Hebu sikiza.
Mstari wa 37.
Ehe.
Umezifinyanzia
Umenifinyanzia
nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza.
Ehe. Wala miguu yangu haikuteleza.
Mstari wa 38.
Miguu inapoteleza hapo kuna pepo.
A.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo mtu hayuko katika ulimwenguni mwa roho, yeye ni mtu wa kukaa kila wakati ni kuteleza.
Tereza.
Haleluya.
Amen.
Kuna matope kuteleza, kuna jua kuteleza, kila siku kuanguka, kwa sababu miguu imekosa nini?
A.
Neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Si ndio miguu leo ipokee neema?
Amen.
Ah, come on.
Yes.
Tabiria miguu yako leo.
Yes.
Niambie ewe mguu, kutoka leo utabebwa na neema ya Bwana.
Ewe miguu, kutoka leo utabebwa na neema ya Bwana.
Come on.
Yes.
Tumpe Bwana sadaka makofi jamani.
Thank you, Jesus.
Miguu peke yake izame kukimbilia Bwana, kupeleka habari njema, kupeleka ripoti inayostahili.
A. Amen. Amen. Amen.
Miguu, Bwana anataka miguu yako itumike.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, jirani, miguu yako itumike.
Yaani miguu yako itumike.
Songa songeza kiti hapo kwa mzee.
Jirani, miguu yako itumike. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka muwe mkiongea na huyu mzee, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona mambo inaendelea vingine, unawekea mtu mwingine ulinzi, mwambie na kukalisha Bwana, si yuko mbali na wewe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mwingine hapa pia nitawekea ulinzi. Sema amen.
Amen.
Nataka miguu yenu ikalishwe. Tunataka kukava miguu sasa, si ndio? Unajua tunaongea mambo ya miguu na shetani hataki, anataka kutumia hiyo miguu yako pale. Lazima sasa akupatie vishughuli shughuli. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu tuendelee.
Mstari wa 38. Nimewafuatia adui zangu
Nimewafuatia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa.
na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. A.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hii miguu itafuata maadui.
A.
Haleluya.
Amen.
Maadui wakiendelea kutembea, na wewe Bwana amekupatia neema na nguvu, Kimbia ukiwafuata, inafika mahali unawaambia, enyi maadui, nimeinua mikono yangu maana inajua vita na waangamiza.
A. Yes. Eh. Eh. Amen. Yes.
Wanaanza kuanguka wao wenyewe, wanakutana na wengine wanawaua.
Yes. Eh.
Ukipita tu kwa ile miguu yako, maana Bwana ameiwekea ulinzi, unakuta mmoja ndiye huyu, unasema oh, ako hapa.
Eh. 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 Eh.
Unapita huyo mwingine, unaenda unakuta ndiye huyo mwingine.
Eh. Eh.
Bwana akalishe miguu yako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Unapofuata maadui wasikubebe, unapofuata maadui waangamize, sio wakuangamize.
Amen. Eh. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia rafiki yako, mimi nitaangamiza maadui.
Mimi nitaangamiza maadui.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maadui wataangamia, wataangamia.
Eh. Eh.
Biblia inasema miguu ikakimbia kufuata maadui na maadui wakaangamizwa. Sema amen.
Eh. Amen.
Hawatakuangamiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko akasema nini?
Mstari wa 39.
Ehe.
Nami nimewakomesha na kuwapigapiga wasiweze kusimama.
Nami nimewakomesha na kuwapigapiga wasiweze kusimama, na wameanguka chini ya miguu yangu.
Naam, wameanguka chini ya miguu yangu.
Wape Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Maadui akama, maadui wataanguka chini ya miguu yako.
Eh. Amen. Eh. Amen.
Na leo kwa jina la Yesu, katika maombi ya siku ya leo, maadui wote waende chini ya miguu yako, waende chini ya miguu yako.
Amen. Eh. Eh. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo hakuna adui atainua kichwa, hakuna, hakuna.
Eh. Amen. Amen.
Hata yule aliyekuinukia jana atainua kichwa tena.
Eh. Amen.
Leo maadui akamo, utasikia ripoti kutoka mbali, ameangamia, amelazwa, ako pale.
Eh. Amen. Amen. Eh. Eh.
Natuma leo moto kwao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Natuma moto leo, sema amen.
Moto. Amen.
Juzi nikiwa nimelala, mnyama kamoja kakakuja akaanza kuniangushia tumchanga juu, nasikia tunaniangukia. Nikakaangalia, nikanena kwa roho. Jana nikakaona ndiako kananichungulia, nikakaambia wewe, wewe utaniangushia mchanga tena hapa nikiwa nimelala. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Nikakaangalia, nikakaambia wewe, wewe hautaniangushia tena. Nikanyamaza, nikasema nimesema nini? Nikasema amen. Roho inaniambia sema amen. Nikasema amen, nikatoka. Nikaenda shughuli zangu, nikarudi kwa nyumba. Nikatoka kwa nyumba nikakuja kwa madhabahu. Leo asubuhi nikakakuta kamekufa kako hapo. Nikakauliza, ala, nani alikuua? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikakauliza, nani alikuua? Na sijakunyoshea mkono, mimi sijakupiga. Nani alikuua? Nikakachukua polepole nikatupa nje. Sema amen.
Amen.
We chunga ulimi wako. Haleluya.
Amen.
Ulimi ni una baraka, una laana, una nguvu. Sema amen.
Amen.
Leo ulimi wako ukikiri kwa maadui wataangamia.
Amen.
Ukikiri kwa maadui watateseka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamani, singempa Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Maandiko akasema nini? Tuko mstari wa ngapi?
Mstari wa 40.
Ehe.
Maana umenifunga mshipi wa nguvu wa vita, umenitiisha chini yangu
Maana umenifunga mshipi wa nguvu wa vita, umenitisha chini yangu walioniondokea.
walioniondokea.
Come on.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe anaitisha mshipi.
Naitisha mshipi.
Simwambie.
Amen.
Wewe ngoja mshipi na alo.
Ingwecha mshipi na alo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana akufunge nini?
Mshipi.
Come on. Bwana akufunge nini?
Mshipi.
Hebu ndio hiyo maandiko tena. Sikiza.
Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita,
Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita.
umenitiisha.
Usipokuwa na mshipi wa nguvu kwa vita utashindwa. Leo vaa mshipi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rero rĩa kwĩna oga mũcibi bwega tuite twende.
Funga mshipi vema twende vitani.
Hey.
Funga mshipi vema twende vitani.
Simwambie vizuri.
Funga mshipi vema twende vitani.
Simwambie tena.
Funga mshipi vema twende vitani.
Hebu mwambie tena.
Funga mshipi vema twende vitani.
Asikii, hebu mguzaguze.
Funga mshipi vema twende vitani.
Mguzaguze. Haleluya.
Amen.
Mguzaguze, hebu mwambie tena.
Funga mshipi vema twende vitani.
Oh, haleluya.
Amen.
Mwambie umesikia?
Umesikia?
Leo tuko kwa vita, sawa?
Ndio.
Funga mshipi leo. Hapa ni kubaya. Haleluya.
Amen.
Leo moto ni moto.
Moto.
Kama ni mbaya ni mbaya.
Yeah.
Maadui leo watakiona. Sema amen.
Amen. Amen.
Na ujue ripoti itakuja. Hata kama wako Meru wataleta ripoti Isiolo.
Amen.
Hata kama wako Nanyuki wataleta Isiolo.
Amen.
Hata kama wako Embu wataleta ripoti.
Amen.
Hata kama ni Nakuru wataleta ripoti.
Amen.
Hapa lazima tubebe ripoti ya maadui.
Amen.
Kama leo ni kufunga mshipi na kusema amen.
Amen. Amen.
Sasa tuingie katika vita.
Vita.
Kenye walibeba chako leo watatapika.
Amen.
Kama walikula kwa tumbo wanaenda kutoa leo.
Amen.
Glory to Jesus. Thank you brother. Thank you brother. Bwana akubariki sana.
Amen.
Kama walikula kwa tumbo leo nikifunga mshipi watatapika.
Amen.
Haitakaa kwa tumbo zao.
Kwa jina la Yesu.
Lazima itoke.
Amen.
Lazima itoke.
Yes.
Mwambie tena, funga mshipi.
Funga mshipi.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenyana nawe wĩ mũndũ ĩrĩ. Leo tunaenda kupigania.
Yes.
Come on.
Amen.
Leo tunaenda kupigania.
Hey.
Funga mshipi.
Hey.
Umwambie sasa niko tayari.
Yes.
Twende vitani.
Yes.
Come on.
Amen.
Leo funga mshipi.
Yes.
Mwambie niko tayari.
Hey.
Twende vitani.
Amen.
Utainua mikono tu iliyofundishwa vita na kumwambia Baba niko hapa.
Yes. Hey.
Oh, come on.
Yes.
Roho ashuke, atawale, aingie, awakamate.
Amen. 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 Amen.
Come on.
Amen.
Hata kama wako wapi watakamatwa leo.
Amen.
Leo tunawabeba.
Hey.
Tunawabeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunawabeba.
Hey.
Andiko akasema nini? Tuendelee. Tuendelee. Kuna kitu ambacho naishi katika ulimwengu wa roho, ya kwamba kuna watu watabebwa.
Hey. Amen. Amen.
Leo uko na nafasi ya kubeba huyu adui na kumtia mikononi na kumweka chini na kukanyaga.
Amen. Amen.
Ui, haleluya.
Hey. Amen.
Ndiko akibakira ukagithia mutwe we. Haleluya.
Amen.
We utamuomba tu akupatie kichwa.
Hey.
Aya yako ni kuinua mkono mguu na kukanyaga shingo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hata inua kichwa tena. Leo ni kuinua mguu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali hapo tutakanyanga.
Hey.
Tutamubeba.
Yes.
Funga mshipi sawa sawa nikuonyeshe.
Amen.
Leo kuna vita kubwa sana.
Hey.
Haleluya. Hata kama walikuwa wamebeba watoto wataachilia.
Amen. Amen.
Wataachilia.
Amen.
Walibeba mali yako wataachilia.
Amen.
Hey, funga mshipi.
Yes.
Tunaenda katika vita.
Amen.
Maandiko anasema nini? Hebu tuende.
Mstari wa 41. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo,
Na adui zangu umewafanya wanipe kisogo.
ili niwakatilie mbali, ili niwakatilie mbali wanaonichukia.
Hey! Ili niwakatilie mbali wanaonichukia. Sikiza, sikiza, eti wanakuchukia, watakupa kisogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simungojei tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakupa kisogo.
Amen.
Simuongoje inamuona moto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akikuona tu anaona hapana, usi wa kuangaliana naye macho kwa macho. Hapana, naona moto ndani yake.
Amen.
Akikuona tu aurotetia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tumalizie. Ishi uwepo wa Bwana, tuingie katika vita sasa.
Amen.
Maandiko akasema nini?
Mstari wa 42. Walitazama, lakini hakuna wa kuokoa.
Walitazama, Haleluya. Yes.
Samahani.
Hebu rudia mstari tena bwana.
Walitazama, lakini hakuna wa kuokoa.
Walitazama, lakini hakuna wa kumwokoa.
Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu.
Walimuita Bwana, lakini hakuwajibu. Haleluya!
Amen.
Walimuita Baba, wakapiga magoti, Baba, Baba, akaangalia chini, akasema siwajui. Haleluya! Na wewe uliyefunga mshipi, unapomuita Baba, anakwambia mwanangu, Baba, mtoto wangu, Baba, mtoto wangu, njoo. Come on.
Amen.
Lazima tumukaribie. Come on.
Amen.
Lazima tumukaribie.
Amen.
Lakini wao wakiitana wataonyeshwa kisogo. Hakuna majibu kwao leo. Leo ni fire.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Leo ni moto.
Amen.
Kuna mtu leo nanenea, maadui zake wanaenda kuangamia.
Yes.
Kuna mtu ninanena na yeye siku ya leo, lazima hao maadui watoweke, hawatakungojea kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenda mumekula na wao sahani moja kwa muda mrefu, Bwana awaondoe kwa hiyo sahani.
Yes.
Bwana awaondoe kwa hiyo sahani.
Yes.
Mumekalia kiti kimoja kwa muda, Bwana akutenganishe na wao kwa hiyo kiti.
Amen.
Na come on.
Amen.
Leo, leo, leo. Fire.
Fire.
Ah, come on.
Amen.
Leo si kuzuri, ni kubaya. Na ninakutangazia leo si kuzuri. Haleluya.
Amen.
Sikiza leo, leo ni kubaya kwa adui. Leo ni kubaya mama. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ni kubaya. Ui.
Wakini tazama wakuone wewe unifinyange.
Ah, wakuone wewe. Wewe wacha. Wacha, wacha. Tuendelee.
Yes.
Tuendelee. Tuendelee. Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 43. Ndipo nikawaponda
Ndipo nitawaponda kama mavumbi ya nchi,
kama mavumbi ya nchi, nikawakanyaga kama matope ya njiani, nikawatawanya.
ya njiani, nitawatawanya.
Yeah!
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kunanyesha, watakuwa kama hayo matope.
Yes.
Leo kuna mvua, kuna matope barabarani, vile unaruka hivi ukiapa matope, leo unaenda kumukalia kwa hiyo matope.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Atakuwa barabara yako upite. Haleluya!
Amen.
Atakuwa barabara yako na upite.
Amen.
Atakuwa barabara yako na upite.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Leo, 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 sio kesho, atakuwa kama matope.
Amen.
Leo simsamei adui, simsamei adui.
Amen.
Leo namkanyanga adui. Haleluya!
Amen.
Leo namkanyanga adui. Amesha wembe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na niko katika haya madhabahu, ninanena leo, leo, si kesho, leo. My brother, ni kubaya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sikiza nikwambie, ni miguu tu iko na shida. Oh, miguu ya wenye haki ikiinuliwa, miguu ya wenye haki ikiinuliwa,
Amen.
Come on.
Amen.
Miguu ya wenye haki ikiinuliwa, maadui
Ah.
Haleluya.
Amen.
Mukai oi katiana inya njare nitiako. Oi mukai, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tangu kauo cheza iraia katika wanjarene ruari. Leo akatoshi.
Yes.
Leo akatoshi hata kwa mikono.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hako kadui. Leo akatoshi hata kwa mikono. Kana kataa kutoshelea. Kwa sababu kuna vita kali. Funga mshipi. Mwambie funga mshipi.
Funga mshipi.
Simuulize kama anafunga.
Unafunga? Je, unafunga mshipi?
We, funga mshipi.
Funga mshipi.
Haleluya.
Amen.
Tupo kuinga nguniwe. Funga mshipi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mwambie funga mshipi. Haleluya.
Amen.
Sitaki watu wacheze. Sasa ile niko serious watu wanacheza. Pana. Funga mshipi.
Yes.
Hivyo kwa ndogo we. Na lika leo basi niombee kichwa, niombee mgongo, niombee mguu. Kwani wewe funga mshipi?
Amen.
Funga.
Yes.
Unakaa umekaliwa kila siku, unaninyima singizi hapa na amani. Sina amani hata nikikaa tu kwa nyumba na fulani bora baba ndio huyo. Ninaanza kuomba hapa katika jina la Yesu. Mkumbuke ndio huyo ametekwa akiwa kwa kazi. Wewe haufungi mshipi, unanihangaisha. Funga mshipi.
Amen. Amen.
Sasa usinisumbue hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanisumbua bure. Haleluya.
Amen.
Basi siuzi. Kwa nini uuzi? Haleluya.
Amen.
Basi umekaa. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hufungi mshipi. Haleluya.
Amen.
Umelegesha mikono, maana mikono yako haina nguvu, unapigwa vita. Leo wacha kupigwa vita. Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, ukibeba wanakupatia zote. Lakini usiibe. Haleluya.
Amen.
Ikikuja unarudisha zingine, unamwambia nilikuwa nataka 100. Akikupea 500 bwana rudisha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana nimeona baraka zinakuja kwa hii mikono.
Amen.
Come on. Come on. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naachilia mikono yako vita.
Amen.
Come on.
Amen.
Funga mshipi kiunoni. Inua miguu yako, waambie maadui.
Yes.
Nitawakanyanga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata makaribia ba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa. Hapa. Haleluya.
Amen.
Nisikize vizuri. Nisikize. Nisikize nikwambie. Tafadhali. Leo funga mshipi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kila siku. Sauti ambayo haitoki. Sauti itoki. Unakaa kutoa sauti ambayo unakaa kama unanyonga ukitoa. Toa sauti vizuri. Funga mshipi. Tuingie kwa vita sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama.